Pendwa, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tupo katika Jumapili ya 34 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B, na ni sikukuu ya Kristo Mfalme, mwisho kabisa wa mwaka wetu wa kiliturujia, mwaka unaofungwa daima na sikukuu ya Kristo Mfalme. Katika Injili ya siku ya leo tunaalika kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 18 mstari wa 33 hadi wa 37. Kwa hiyo Pilato akaingia ndani, akamwita Yesu akamuuliza, "Wewe ndiye mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamjibu, "Je, unauliza swali hili kutokana na mawazo yako mwenyewe au kutokana na ulivyoambiwa kunihusu mimi?" Pilato akamjibu, "Unadhani mimi ni Myahudi? Watu wa taifa lako na makuhani wakuu wamekushtaki kwangu. Umefanya kosa gani?" Ndipo Yesu akamwambia, "Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Ingekuwa hivyo, watumishi wangu wangenipigania na kuhakikisha kuwa siwekwi mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu hautoki ulimwenguni. Pilato akasema, "Kwa hiyo wewe ni mfalme?" Yesu akajibu, "Wewe umesema mimi ni mfalme. Nimezaliwa na nimekuja ulimwengu kwa makusudi hayo na kushuhudia ukweli. Mtu yeyote anayepokea yaliyo ya kweli anakubaliana na mafundisho yangu." Neno la Bwana. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Tumefika Jumapili ya mwisho ya mwaka B kama nilivyoeleza hapo awali, ambayo ni sikukuu tunayoadhimisha leo ya Kristo Mfalme. Injili inasisitiza hasa kuhusu utambulisho wa Yesu kama mfalme wa ulimwengu, lakini ufalme wake sio wa hapa ulimwenguni. Ni ufalme ambao ni wa kiroho na si wa kibinadamu kama tunavyoweza kuelewa. Anatawala kwa upendo na kwa hivyo ni mfalme wa upendo. Ufalme ambao Yesu anaozungumzia sio ulimwengu huu, yani haujali utawala na wala itikadi wala kujilimbikizia mali wala kuwa maarufu, lakini ni ufalme wa upendo, haki na amani. Ufalme unaojikita katika huduma na unyenyekevu hadi kufikia hatua ya kutumika kwa ajili ya wengine na kuyatoa maisha kwa ajili ya wengine, na ni njia ya kutumikia isiyo kama ile ya kiserikali, kama ile ya kiongozi wa kidunia ambayo haiwezi kujikita katika kutumikia na kutumika, wakati mwingine hasa ni katika kutumikiwa na kwenda mbele zaidi kwa kujibu matarajio ya kimwili na sio yale ya kiroho. Ufalme huu wa Yesu ni ufalme ambao unaongoza ulimwengu katika mwanga, unaongoza ulimwengu katika njia ya kiroho, na ndiyo sababu Pilato hawezi kuelewa. Kwa kifupi, mfalme wetu Yesu Kristo hadai chochote kama malipo wala heshima wala kuabudiwa, ila anatupenda kwa upendo usio kipimo, kwa sababu yeye ni mfalme wa wakosefu, wale walioshindwa, wale ambao ni wagonjwa, wale ambao wanajiona ni wa mwisho, wale ambao wanakumbwa na mateso mbalimbali katika maisha ya kila siku. Ni mfalme wa ajabu kweli kweli, kwa sababu haendani na mantiki yetu ya kidunia. Mfalme wetu ni tofauti na wafalme wengine kwa sababu anajua kwamba upendo hauna mipaka, ni upendo mtupu mwanzo hadi mwisho. Upendo wake hauna kikomo. Kwa hiyo, hebu tuelekeze macho yetu msalabani na tujiulize, je, kweli tunamtaka Mungu kama huyu? Je, kweli tuna uhakika ndiye mfalme tunayemtaka? Au tungependa mfalme ambaye amekaa kwenye kiti cha dhahabu, kiti cha enzi, akiamrisha, akiwa na watumwa, akichukua kodi kutoka kwa wale anaoongoza na mambo mengine ya kufanana kama hayo? Tungempenda kweli mfalme anayeteseka na kufa msalabani eti tu kwa sababu anatupenda na anataka kutukomboa tutoke katika mateso tunayopitia kila siku? Hili ni swali ambalo kila mmoja wetu anapaswa kulijibu. Lakini basi tukimkubali Yesu Kristo kama mfalme wetu katika maisha yetu na tukiaiga maisha yake ya kifalme kwa maana ya utumishi na huduma kwa wengine hata kufa msalabani, basi tutapata tiketi yetu ya kuelekea ufalme huo wa Mungu. Ufalme wa aina hii haupendwi sana katika nyakati zetu, kwa sababu unatuelekeza kuacha anasa, unatuelekeza kuacha kunyanyasa wengine, unatuelekeza kujituma zaidi katika kuwatumikia wengine kwa unyenyekevu, unatuasa kuwa wadogo.
Lakini ufalme ule wa kidunia una mambo ambayo ni kinyume kabisa na hayo. Haya hauelewi maana ya unyenyekevu, wa kujishusha, kujiona mdogo, wa kutumikia, badala yake ni kinyume chake. Kumbe kwa ufalme wa Mungu tunaitwa kuwa watu wa huduma kwa ndugu zetu na kwa watu wa Mungu. Tunamtambua Yesu kama mfalme wetu kwa kuwa alikuwa mtumishi wetu. Kwa kweli haitatushangaza kwamba tukiona kwamba kwa utumishi wake basi kapata ukuu alionao katika maisha yetu, anaongoza maisha yetu, hasa kwa sisi ambao tunamfuasa. Liturujia inatuelekeza kwenye kurasa huo huo kwamba kupitia mateso, utumishi na upendo tunaweza kufikia ukuu. Tunaweza kuonekana wa maana kwa sababu tu kweli ya kuwa watu wa kutumikia na wa kupenda wengine kama Yesu alivyofanya. Katika mwelekeo huu tunagundua urefu, kina na ukuu wa upendo wa Mungu kwetu hadi kumtuma mwanaye kuja kutukomboa kupitia njia hiyo hiyo ya mateso, utumishi, upendo kwetu hadi kujitoa msalabani. Katika kuingia katika ufalme wa Yesu, basi Mkristo anaitwa kuwa mtumishi. Tumezoea kuona watawala hawako vizuri katika kuwatumikia na kuwajali wale wanaowaongoza, kwa sababu wanaishi katika mantiki ya kuamrisha, kujikusanyia utajiri, kutojali wengine, na kwa bahati mbaya wakati wanaomba kura au wanaomba basi kuwekwa katika ufalme huo, wanakuwa wanyenyekevu kweli, lakini wakisha upata wanakuwa kama mbogo, wakali kweli kwa wale ambao waliwapa mamlaka. Hawapendi kuwasikiliza, hawapendi kusikiliza shida zao, na hivyo wanajilimbikizia tu mautajiri, hata kama wengine wanateseka na kuwa maskini wa kutupwa. Yesu hapendi ufalme wa namna hiyo, na anawaita kama kuna Wakatoliki wanaoishi kwa namna hiyo, wajue huo ni ufalme ambao sio ule ambao unampendeza Mwenyezi Mungu. Wapo kwenye njia ambayo haiwapeleki kwenye ufalme wa Mungu. Wabadilike, wauvae ufalme wa Yesu Kristo, kwa maana ya kwamba waanze kuwatumikia wale waliowaweka katika madaraka, wawajali ili waweze kuondokana na shida na magumu ya maisha ya kila siku, waweze kufurahia keki pia ya nchi yao, wasiwe binafsi na wasijijengee ukubwa hapa duniani huku wakitamani ukubwa mbinguni. Haitawezekana. Njia ya kuwa mfalme ni kumfuasa Bwana yetu Yesu Kristo, na yeye mwenyewe katufunulia kwa njia ya unyenyekevu na utii kwa Baba yake na hadi kutimiza mapenzi ya Baba yake. Hivyo nasi tunapaswa kufanya hivyo huku tukiepuka dhuluma na maasi kwa wengine. Tujifunze kuwa wafalme kwa mfano wa Yesu Kristo tuwapo hapa duniani, na basi tutastahili kupata ule ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, kwa haya machache basi nawatakia Jumapili njema na baraka tele za Muumba. Daima mtambue tupo pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.